Maamuzi hayo yametolewa mara baada ya kuibuka mvutano mkali kwenye baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, ambapo walikuwa wanadai baadhi ya taarifa za miradi ambazo zilikuwa hazijaorodheshwa kwenye makablasha yaliyowasilishwa na baadhi ya watumishi.
Kama tutakuwa tunafanya mabaraza bila kuwa na miradi ya maendeleo, haina maana ya sisi kuwepo hapa ndani kujadili miitasari ambayo ya vitu vimepita. Hili ndio baraza lenye mamlaka ya kuhamia mambo yote yaliyotokana na kamati zile ili tupitishe kwa pamoja. Sasa mambo ya kamati za uchumi sisi tuje tubariki bila kusoma, bila kupitia, inaleta shida. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo wako na sisi tunataka hilo kablasha la maendeleo tulipate ili tuweze kuendelea. Humu hatuna tunachojadili Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tufunge baraza.
Hatujawahi kuvutana hivi, kuna shida gani? Waheshimiwa madiwani wanachokitaka ni ule uwazi. Ni kweli miradi mingi katika wilaya hii ya mabilioni na mabilioni ya fedha. Sasa kuna shida gani ambapo wanataka kuhoji mali yao kwa uwazi? Kwa nini kunafichika mambo? Nikuombe tu Mheshimiwa Mkurugenzi, ukuwepo jana, ukuwepo juzi, tulisema lazima baraza hili liwe na uwazi.
Mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Charles Kabeho amekiri kuwepo kwa madhaifu kwa baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo, hali iliyopelekea baraza likageuka kuwa kamati na kufikia maamuzi ya kuwasimamisha kazi baadhi ya watumishi.
Kuna jambo ambalo ni la uwajibikaji wa wafanyakazi, hususan watumishi wetu wa umma. Kuna baadhi ya wengine kwa kweli wanafanya kazi nzuri za kuweza kuwajibika, lakini kwa wengine bado uwajibikaji kwao imekuwa ni tabu sana.
Na kwa sababu zimetutia aibu sisi baraza la madiwani, tumeamua kuchukua hatua siku ya leo. Na hatua tuliyoichukua ya kwanza, tumeisimamisha idara yote ya manunuzi kuanzia leo. Kwa hiyo wilaya ya Chato, idara ya manunuzi sasa kuanzia ninavyozungumza haipo. Mkurugenzi atawaandikia barua ya kusimama, lakini pia tumeunda tume. Mkurugenzi atatuundia tume, na hiyo tume itakuwemo na waheshimiwa madiwani, watakuwemo na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, tujue ni kwa nini wametuhujumu. Lakini mwisho wa siku, wale ambao tumeshapata ushahidi, tumemuomba mkuu wa wilaya aanze kuchukua hatua na aanze kuwakamata na ikiwezekana waanze kwenda mahakamani.